Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media, naitwa Chicharito JR. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ushindi wa klabu ya Simba wa mabao 7-1 dhidi ya Tanzania Prisons ni ushindi ambao ninaweza kusema kwamba umeanza pia kuwaogopesha watu ambao wapo ndani ya klabu ya Yanga, hasa pia wakiwa wanaona kwamba Simba anakuja kwa kasi, yani haonekani kama ni timu ambayo inaonekana kufungwa na timu ya aina yoyote ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa ni watulivu mara zote. Sasa ushindi huo umemuibua pia msemaji ndani ya klabu ya Yanga ambaye tunafahamu kwamba amekula miaka miwili amefungiwa kujihusisha na soka. Imekuwa ni kawaida kwa upande wa Haji Manara kuweza kuzungumza au kuweza kuposti na kuweza kuzungumza vyovyote vile. Simba ikiwa inacheza mechi itakapomalizika ataandika kitu, hiyo imeshinda au imefungwa. Lakini pia vile vile kwa upande wa Yanga utaona namna ambavyo anaandika mambo mazuri zaidi, hata ikifungwa, hata kama ikisare, hata kama ikishinda, yeye anakwenda kwenye level moja kuzungumzia mchezo na kuwajali mashabiki. Lakini sasa hivi kwa upande wa klabu ya Simba, Haji Manara ameanza kuzungumza shit sana. Ushindi vipi, wanashindaje? Wameshindaje, shindaje, imekuwaje? Kwa nini wameshinda hivi? Hayo ni mambo ya Haji Manara. Sasa baada ya ushindi huo Haji Manara ameweza kuandika kitu. Ameweza kuandika kitu hasa pia akigusia ushindi wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons kwamba kuna mambo ya hongo hongo hivi yamehusika. Haji Manara ameandika kimafumbo. Kwanza alianza kwa kupost picha kwenye Instagram akiwa yupo kwenye ndege na akaandika kwamba umekuwa mwaka mwingine mzuri kwangu kibiashara, lakini ameandika kwamba pengine ujio wa Yanga ni neema kubwa kwangu. Ongezeko la endorsement zangu ni jambo la kuwashukuru wao klabu ya wananchi. Kozi huko nyuma ilikuwa ngumu mno kukubaliwa fursa kama hizi na kunipunguzia makali ya maisha, akiwa anawataja Simba kwamba alipokuwa Simba walikuwa wanapunguza akipata dili, bwana unapataje madili mengi, fanya kazi ndani ya klabu. Haji Manara huyo akaandika pia, sio rahisi hata kidogo ndani ya mwaka mmoja kuongeza makampuni makubwa hivyo. Katika matangazo yako najua sio kwa ujanja wangu, bali ni Mungu ndo ametaka. Haya ni maneno ambayo akawa ameandika Haji Manara akiwa anagusia Simba kwamba alikuwa anambania. Sasa akaja tena kwa mara nyingine na kusema kwamba yale na yale yanaendelea kwenye soka letu huko Tanzania, nasikia tu huku akaweka haha, yani kwa kucheka. Akaandika pia, unachagua milioni 30 au unachagua milioni 70, ungekuwa wewe ungechagua nini? Sasa hiyo ni dongo kwa Tanzania Prisons kwamba Tanzania Prisons waliambiwa kwamba watapewa shilingi milioni 30 endapo watapata ushindi. Sasa eti kwa upande wa klabu ya Simba wakawaambia Tanzania Prisons, mnataka nini? Milioni 30 au 70? Kwa Prison wakachagua 70, ndio maana mechi ikawa rahisi tu. Afu akamaliza na kusema kwamba nisiseme nisije kuongezewa kifungo mimi, huku akaweka kae moja ikakucheka. Huyo ndio Haji Manara. Ameweza kugusia ushindi wa klabu ya Simba kwa namna hiyo kwamba kuna kitu kinaendelea. Kwa upande wako pia una lipi la kuzungumza juu ya klabu ya Simba kuonekana sasa hivi imeimarika, hasa pia kutokana na namna ambavyo wanacheza? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.